Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ya Mungu amependezwa tuangalie kuhusiana na kitu ambacho ni cha msingi sana, na najua katika moyo wangu na moyo wako, acha tuzidi kutafuta, acha tuzidi kujitafuta katika mioyo yetu, na uzidi kujitafuta kweli katika moyo wako, kwa sababu watu wengi shabaha ya kila mmoja ni kutoka duniani na kuingia paradiso. Lakini huku kuingia paradiso nishawahi kukutafuta katika maandiko, nikakutafuta kweli kutokana na maandiko, ama nikaona venye wepesi uko ndani ya moyo wangu. Naweza kuwa na wepesi sana katika moyo wangu, waweza kuwa uko na wepesi sana katika moyo wako kuhusiana na njia ya kwenda mbinguni, na uwepesi ukasababisha kiasi ya kwamba ukawa waishi tu maisha yako ukifikiria kweli mimi nitaingia paradiso, lakini misingi ya mawazo yako na misingi ya neno la Mungu la wale wataingia paradiso ni watu wawili tofauti sana. Kichwa ni wengi wameitwa, lakini wachache watachaguliwa. Yaani wengi wameitwa, wengi wameitwa kweli, lakini wachache sana ndo watachaguliwa. So katika wengi ambao wanahubiriwa injili ya Yesu Kristo, Mungu anawaita kwa wokovu. Lakini Yesu anasema hawa wengi ambao wanaitwa, anasema katika hawa wengi wachache sana katika hawa wengi wataokolewa. Hili swali likawa linapiga moyo hata kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Uko na swali walimuuliza Yesu Kristo, walimuuliza basi ni nani atakayeokolewa baada ya tajiri mmoja kuja, ufalme wa Mungu uko karibu kabisa na yeye, na huyu akaenda hivyo hivyo. Yesu akatoa mfano, wakabaki wakijiuliza, wakishangaa sana, wakisema basi ni nani atakayeokolewa? Lakini kizazi chetu leo kila mmoja anafikiria kila mmoja anaokolewa, lakini ukija kwa maandiko Mungu anakuonyesha kina nani wataokolewa na wako vipi na wanaishi vipi. Wanafunzi mpaka wakashangaa ndani ya mioyo yao, wakasema kama njia ni hii, basi ni nani ataokolewa? Lakini siku hizi tunaona ni nyepesi sana, ni kwa sababu ishara ambayo inaonyesha tuone ni nyepesi, ni kwa sababu ndani ya mioyo yetu hatujafahamu, ama ndani ya moyo wangu sijafahamu uzito wa venye maandiko anaeleza kuhusiana na wale wataingia paradiso. Acha tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo 19 mstari wa 24. Mathayo 19:24. Zaandika tu kichwa hapa. Ukifika tu soma tafadhali.
Tena nawaambia ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia haya walishangaa sana na kuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Lakini Yesu akawatazama akawaambia, kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Ndipo Petro akamjibu, tazama, sisi tumeacha kila kitu na kukufuata, tutapata nini basi?
Sawa sawa. Waweza rejelea tena mstari wa tu wa 15. Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
20 na 25.
Wanafunzi wake waliposikia haya walishangaa sana na kuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yeah. Rejelea tena. Wanafunzi wake wanashangaa kweli. Wanasema basi ni nani anaweza kuokoka? Hii ilikuwa inagonga ndani ya wanafunzi wao. Yesu akisema, akieleza kwamba tajiri kupenya katika ufalme wa Mungu ni rahisi sana kwa ngamia, ngamia achukuliwe, ngamia apitishwe kwa shindano. Shindano ni mahali mpaka ukiweka uzi mpaka uangalie kwa makini, uangalie kwa makini, ujaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hata saa zingine itakushinda. Utoke kwa mwangaza zaidi, alafu uipitishe pale kwa ile shimo ya shindano. Wanafunzi wake kusikia hivyo, kweli hawa ni mitume, mitume wako na Yesu Kristo. Nini inagonga ndani ya mioyo yao? Mstari wa 25.
Wanafunzi wake waliposikia haya
Wanafunzi wake waliposikia haya walishangaa sana Na kuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka?
walishangaa sana ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi wake waligongwa ndani ya moyo wakasema, basi kama hali ni hii, ni nani basi anaweza kuokoka? Lakini tuko na wepesi sana katika kizazi chetu kiasi ya kwamba kweli tuelekea jehanamu, kwa sababu kama moyo wetu haufanani na moyo wa wanafunzi wa Yesu Kristo, basi inamaanisha wokovu ambao tunahubiri ama tunaufikiria haufanani hata na maandiko ya Mungu. Maana unaona basi ni nani atakayeweza kuokolewa? Wanaona kama njia ni hii, basi ni nani ataweza kuokolewa? Ina maana kwa mtazamo wao wokovu na mtazamo wa Yesu Kristo na mtazamo wa Mungu, wokovu si kitu ambacho ni rahisi. Naweza sema mimi nataka kuokoka. Haitokani na hivyo kabisa. Ndio maana nasema basi nani anaweza kuokolewa? Lakini siku hizi imekuwa very simple. Nani anataka kuokoka? Tunataka kuokoka. Njooni hapa mbele, pulpit inajaa. Hawa watu hawaokolewi kwa kweli. Wale ambao wamekuwa kwa maandiko, wakiangalia katika utaratibu wa maandiko, wanaelewa nini lazima ifanyike kwa moyo ndio uokolewe. Lazima kuwe na huzuni ya kiungu. Lazima kuwe na toba ndio wokovu. Lakini hizi nguzo tatu haziangaliwi. Wanafunzi wake walielewa neno. Wanauliza basi ni nani anaweza kuokolewa? Yesu akamwambia, na mwanadamu wokovu hauwezekani. Haiwezekani wokovu na mwanadamu, lakini na nani peke yake? Na Mungu inawezekana. Hivyo ndio Yesu alimwambia. So wengi, hii inajenga, inatayarisha tu moyo wangu na moyo wako. Nikiangalia wanafunzi venye walikuwa na maka wakiwa na Yesu na Yesu venye alikuwa anaeleza, wanaona kweli njia ya kuokolewa si njia ambazo nitafikiria tu kwa mawazo yangu, lakini paka itokane na neno la Mungu. Na waliona wakasema, nani basi ataokolewa? Acha tuangalie kitabu cha Mathayo sasa. Mathayo 22 mstari wa 14. Mathayo 22 mstari wa 14.
Kwa maana walioitwa ni wengi,
Kwa maana walioitwa, Mungu anasema walioitwa ni wengi. Hapa tuko na watu wengi. Endelea tafadhali.
lakini walioteuliwa ni wachache.
Ya hapa tutachora kusanyiko la watu wengi. Yako inasema hivyo hivyo Petro. Ya hapa tuko na watu wengi. Ya kitu ambacho yafaa tuelewe ni kwamba walioitwa ni wengi, walioitwa ni wengi. Wanaitwa kwa nini? Kwa nini ni wengi wanaitwa, alafu wachache wanachaguliwa? So kuna wengi wameitwa, hapa kuna wengi na kuna next anasema wachache ndo wamechaguliwa. Ni aje wengi wanaitwa 1000? Acha tuangalie, acha tutumie tu hii namba. Hii namba tutaitumia tu, lakini haimaanishi ni hii. Lakini ni aje sasa hawa ni wengi, 1000 wameitwa. 1000 wameitwa. Lakini Yesu anasema, next anasema wachache. So katika hao 1000 wameitwa, Yesu asemi hao 1000 wote wameitwa basi wataokolewa. Yesu asemi hivyo. Yesu anasema 1000 wameitwa, wengi wameitwa, lakini mbona Yesu anaweka lakini? Kumbuka wanafunzi wake waliona moyo wa Kristo Yesu akieleza tajiri kupenya katika ufalme wa Mungu ni ngumu zaidi ya ngamia kupenya katika tundu ya shindano. Wanafunzi wake waliona huo moyo, alafu Yesu basi anamimina huo moyo sasa, anasema 1000 wameitwa, lakini a few, yani wachache. Wachache katika hawa 1000 ndio watafanya nini? Watachaguliwa. Tuko na wengi wameitwa, hawa wameitwa. Kwanza kabisa tukitaka kujua kwa nini, Mungu anataka tujue kwa nini ni wachache wanateuliwa. Mungu anataka nijue hawa ni wengi, na wewe pia uelewe wengi kati ya wengi chini wameitwa. Yeah. Hapa kwa kuitwa, wameitwa wafanye nini? Wengi wameitwa. Wameitwa kwanza wafanye nini? Kuna kitu wameitwa wafanye kwa neema kupitia imani, alafu utaangalia uchaguzi, utaangalia uchaguzi. Wengi wameitwa, njooni, wameitwa. Kwanza fa tujue tumeitwa tufanye nini? Tumeitwa hawa wengi ambao ni sisi tumeitwa kweli, lakini ni mwito wa nini? Huu mwito ni wa nini? Angalia Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 7.
Kwa maana Mungu hakutuitia uchafu bali utakatifu.
bali utakatifu.
So kuna vitu viwili vimetajwa. Mungu hakutuitia. Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana Mungu hakutuitia uchafu.
Kwa maana Mungu hakutuita. Mungu ametuita kweli. Lakini neno linasema Mungu hakutuitia uchafu. Mungu ametuita, njooni. Mungu ametuita kweli, lakini Mungu anasema sijawaitia uchafu. So kuna wengi wanaitwa lakini watabaki kwa uchafu wao. Wengi watabaki kwa uchafu wao. Then Mungu anasema hawa sina sehemu nao. Wengi wameitwa kweli, njooni kwa mwito si wa uchafu, lakini mwito wa utakatifu. Lakini wengi wakiitwa watataka kubaki kwa uchafu wao. Mungu anasema wale ambao watabaki katika uchafu wao hawataingia paradiso. Ni kwa neema kupitia imani, lakini imani haitufunzi uchafu, neema haitufunzi uchafu. So tukiitwa tuje kwa kuokolewa kwa imani kupitia neema, basi tunapaswa tuishi maisha gani? So wengi wanaitwa kweli, wanaitwa watubu uovu wao, wageuke kutoka kwa uovu wao. Hakuna wokovu pasipo toba. Inamaanisha wakiitwa wanaitwa watubu kwanza, wageuke kutoka kwa uchafu wao, wamwamini Yesu Kristo, wapate ufunuo wa Yesu Kristo. Mungu aike imani ya Kristo ndani yao, Mungu aike wokovu ndani yao, waokolewe kwa neema bure kupitia imani ya Kristo Yesu, waishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu, ya kutengwa na dhambi. Wengi wanaitwa kweli, hata leo injili inahubiriwa katika soko hili, wengi wanaitwa kweli, lakini wangapi wanataka kutoka kwa hizo hali zao? Wachache kabisa. Mtu yuko kwa usherati, usherati unamfurahisha, na injili ya Kristo haikuitii uendelee kudumu kwa usherati wako, ni ugeuke kutoka kwa usherati wako. Lakini wapenda usherati, hautaenda. Sisi haujaitwa, umeitwa, lakini wataka kubaki katika hali yako. Hivyo ndio Mungu anasema wengi wameitwa. Watu wangapi wameitwa manyumbani kwenu? Watu wangapi wameitwa? Lakini wangapi wanatubu, waamini kazi ya Kristo, wafanyike watakatifu, waishi katika maisha matakatifu? Wachache sana. Mwizi anataka aendelee kuiba, msherati anataka aendelee kufanya usherati, mwenye kuangalia pornografia zinamfurahisha, anataka aendelee kuangalia pornografia. Mungu anasema wengi wameitwa. Kwanza kabisa wameitwa kwa mwito mtakatifu. So kuna uchafu, hawajaitiwa uchafu. Ya, kuna uchafu na hapa kuna utakatifu. Mungu ni mtakatifu. Na Mungu akimwita mwanadamu, kweli mwanadamu ni mchafu. Mungu anamwita mwanadamu ampatie toba, ampatie huzuni ya kiungu toba, na ampatie utakatifu ndani yake. Mwanadamu aishi maisha matakatifu. So kuna uchafu na kuna utakatifu. Hivi ndio Mungu anasema. Mungu anasema tumeitwa, tumeitiwa nini? Hatujaitiwa uchafu, tumeitiwa utakatifu. Na kabla utakatifu, Mungu anatuita tutubu. Mungu anatuita tutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa. Angalia kitabu cha Marko hapo hapo, unaweza songea Marko. Marko 6 mstari wa 12. Ya, tusoma Marko ni wakati Yesu Kristo alikuwa hapa duniani. Yesu alifanya uinjilisti. Yesu akifanya uinjilisti, akituma watu pia wakienda kufanya uinjilisti, Yesu alikuwa anaita watu kutoka kwa dhambi zao, watubu dhambi. Yohana aliita watu watubu dhambi. Wengi waliitwa wakati wa Yohana, wengi waliitwa wakati wa Yesu Kristo, lakini wanapenda dhambi zaidi ya utakatifu ambao Mungu anawaitia. Na lazima watubu dhambi, waamini Injili, wapewe utakatifu, lakini hawataki utakatifu, wanapenda dhambi zao. Hawawezi kurespond katika mahubiri ya toba, hawawezi kupiga hatua. Herode ni mfano mzuri. Herode wakati wa Yohana, Yohana alimwambia Herode, huu ni usherati. Huu usherati unakupeleka jehanamu Herode. Na Mungu hatacheka na cheo chako. Mungu hajali chochote na cheo cha mwanadamu. God is not a respect of a person. Na kuheshimu. Ni mchungaji, ni msherati, kufa ingia jehanamu. Hivyo ndio Mungu atamfanyia msherati ama huyo mchungaji. So Herode alionywa. Herode hakusikia. Herode aliendelea na maisha yake. Kwa nini? Herode alikuwa katika hili kusanyiko la watu ambao wanaitwa. Hili kusanyiko wengi wameitwa, wanaitwa kwa toba. Herode anaitwa kwa toba, aje akutane na Mungu, apewe huzuni ya kiungu toba, apewe utakatifu. Herode aishi maisha ya utakatifu. Herode hakutaka. Amemchukua mke wa ndugu yake, usherati, na anaendelea na ni kiongozi. Unafikiri Herode akifanya hivyo, viongozi wangapi Israeli Wataingia kwa usherati kwa sababu yule kiongozi. Kiongozi ni msherati. Utaniambia nini? Usherati ni sawa, watu watafanya usherati kwa sababu ya kiongozi ambaye ni msherati. Wengi wanaitwa lakini ni wachache. Wachache. Wanaitwa kwa injili ya toba kwanza. Toba, hakuna kitu chungu kama toba. Hakuna kitu chungu kama toba. Kama uwezi, kama hakuna mtu anaokoka, hakuna mtu anaingia kwa utakatifu pasipo kupitia toba, na lazima Mungu akupitishe katika hiyo toba. Toba ni niko na mwanaume ananilipia nyumba, ananisomesha watoto, ananifungulia biashara, amenunulia gari. Injili ya toba ikihubiriwa, wa moyo mwanamume si wako, wachane naye kuanzia sasa hivi, wasikie injili ya Yesu Kristo. Sasa hivi wache kila kitu. Wachane naye, na kama atachukua kila kitu, achukue kila kitu akuweke nje. Uishi hapo ukimtegemea Mungu. Jina lake ni Jehova Jireh, atakupatia. Hiyo ndio toba. So toba si kitu ambacho naweza sema nimesikia toba si watu wengi watakubaliana na toba. Mwisho wa siku Herode alikataa, mke wake alijua hiyo na akawa na kisasi na Yohana, na mwisho wake walitaka kichwa cha Yohana, na kichwa kikakatwa cha Yohana kikekwa kwa sahani wakapewa. Hivyo ndio toba inafanya. Toba ina uchungu, lazima uchukie ile hali ambayo umekuwa na usiitake tena, na hii chuki inatoka kwa Mungu, tuliangalia. So watu wengi wanaitwa kwa toba lakini hawarespond, hawataki. Watu wanapenda giza, wanapenda uchafu wao. Wanaitwa kweli kwa mwito ambao ni mtakatifu, lakini wanapenda giza zao. Ukiangalia Mathayo, samani Yohana. Yohana Yesu alitoa huu mfano. Yesu hakutumwa duniani aje kuhukumu, alitumwa duniani ili aje kuokoa. Na licha ya kuwa Yesu ametumwa aje kuokoa, watu bado hawaokoki. Licha ya kuwa Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 3, samani Yohana 3. Yesu anasema amekuja, Yohana 3 naweza anza 17. Yesu amekuja ulimwenguni aokoe watu. Hawa wengi wanaitwa na Yesu Kristo. Lakini Yesu anasema hao wengi haji kuhukumu, lakini anakuja kuwaokoa. Lakini licha ya kuwa anakuja kuwaokoa hawa wengi, Yesu aliona moyo akasema wanapenda giza kuliko nuru, so wanabaki kwa giza zao. Wengi wameitwa kweli, lakini wangapi wanaokolewa? Wangapi wanapenda giza zao? Naweza kusoma tafadhali?
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Endelea tafadhali.
Yeyote amwaminie
Yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
wa Mungu.
Mstari wa 19.
Hii ndiyo hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni,
Hii ndiyo hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, Kristo amekuja ulimwenguni,
nao watu wanapenda giza.
nao watu, Yesu anasema watu wanapenda. Kuna kitu watu wanapenda. Yesu anasema watu wanapenda giza. So watu wanapenda hilo giza. Nuru imekuja, Yesu Kristo amekuja, amekuja awaite. Wengi wanaitwa, wengi wanaitwa. Lakini kuna kitu ambacho Yesu Kristo anasoma kwa moyo wa mwanadamu. Yesu anasema ndani ya moyo wa mwanadamu kuna kitu mwanadamu anapenda. Hii ndio inafanya wengi waitwe, lakini wachache waokolewe katika mwito wa toba na utakatifu. Wachache wanakuja hapa. Kwa nini? Kuna kitu tayari ndani ya moyo wa mwanadamu. Yesu anasema nimekuja, nuru imekuja ulimwenguni, watu waokolewe. Yesu anaita watu, anaita watu, anaita watu. Lakini nani anapiga hatua katika huo mwito? Yesu anasema kuna kitu mwanadamu anapenda ndani ya moyo wake. Giza. Giza iko ndani ya moyo, mwanadamu anapenda. Endelea tafadhali.
Hii ndiyo nuru, hii ndiyo hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu.
Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Yesu alitambua. So hawa wengi ambao wameitwa, umesoma Marko kweli? 6.
12.
Umesoma?
Asikusoma.
Unaweza soma tafadhali. Hawa wengi ambao wameitwa, nafahamu kweli Yesu anasema ndani ya mioyo yao tayari kuna giza. Watu wanapenda giza zaidi ya nuru, na matendo yao ni nini? Ni mabaya. Matendo yao ni maovu. So injili ikihubiriwa, Yesu akisema katika Mathayo 22 mstari wa 14, wengi wameitwa. Wanaitwa kwa nini? Toba. Injili ya kwanza kabisa ni toba. Wanaitwa kwa toba kwanza, ndio waje kwa utakatifu. Kwanza wanaitwa kwa toba. Yesu anasema ndani ya mioyo yao kuna giza na wanapenda matendo yao mabaya, hawezi kurespond, hawezi kupiga hatua kwa toba. Toba ni nini? Unaweza kusoma?
Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri
Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri
kwamba imewapasa watu kutubu
kwamba inawapasa watu kutubu na kuacha dhambi zao.
na kuacha dhambi zao. Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri kwamba imewapasa watu kutubu
Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri kwamba imewapasa watu kutubu na kuacha dhambi zao.
na kuacha dhambi zao.
Kutubu ni kuacha dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa kile kiovu. Hiyo kitabu ni Marko 6:12. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa kile kiovu na kuachana nayo. Ezekieli pia inaeleza. Tumekuwa tukisoma Ezekieli 18:30 na 31. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote mlioyatenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda. So ni kuacha na kutupilia mbali na kuachana nao, usiendelei tena. Watu wangapi Yesu anachungulia mioyo yao, anasema watu wanapenda giza. Ndio maana wengi wameitwa watubu waingie kwa utakatifu, lakini anasema wachache, wachache. Tumeangalia katika Wathesalonike, tumeangalia kuna uchafu. Hatujaitiwa uchafu, lakini Mungu ametuitia nini? Utakatifu. Mungu ametuitia toba na utakatifu. So ni wangapi ambao wanaoitwa kupitia Injili ya Yesu Kristo leo, hata kwa ile kizazi cha Yesu Kristo, ni wangapi wanaitwa na bado wanabaki kwa uchafu wao na uovu wao? Wengi sana wanabaki kwa uchafu. Haimaanishi Mungu hawezi kuokoa wengi. Mungu ndo anaokoa. Mungu anaweza okoa elfu, anaweza okoa hata milioni kwa yeye, kwa ajili ya jina lake. Lakini kuna utaratibu ambao Mungu anataka tuone. Nikiona ni nini ambao mwanadamu anapenda sana, na kwa nini wanaitwa wengi na wachache peke yake ndio wanachaguliwa? Kumbe ni mwito wa toba, mwito wa utakatifu. Mwito wa utakatifu. Hatujaitiwa uchafu. Wengi watataka kukaa kwa uchafu. Wakikaa kwa uchafu watachaguliwa. Wathesalonike inasema Mungu hajatuitia uchafu, ametuitia utakatifu. So wengi wanataka kukaa kwa nini? Uchafu. So sababu gani wengi wanaitwa na wachache ndo wanachaguliwa kuingia paradiso? Huu ni mwito wa wokovu, mwito wa toba na utakatifu. Wengi wanaitwa, lakini kwa nini ni wachache? Waanza kuona sababu sahihi. Kwa nini ni wachache? Ni kwa sababu hawa wengi wameitiwa toba, wameitiwa utakatifu. Lakini wengi wao, Yesu anasema kuna giza ndani ya mioyo wao, wanapenda giza na matendo yao ni mabaya. So wanapenda uchafu. So wengi wameitwa, lakini wengi wanapenda uchafu. Ndio maana wachache kabisa ndio wanabaki wamechaguliwa, kwa sababu wengi wanaoitwa, wengi wanapenda uchafu. Mfisadi anataka aendelee kwa ufisadi wake. Mlevi anataka aendelee na ulevi na we na Yesu Kristo. Haiwezekani. Si wokovu wa kibibilia huo. Si wokovu wa kibibilia. Mungu hajichanganyi. Hawezi kunywa kikombe cha Yesu Kristo na unywe kikombe cha Shetani. Haiwezekani. Mungu ni nuru, ndani yake hakuna giza. Hakuna giza ndani ya Mungu. So wengi wanataka hii uchafu. Mungu hajatuitia uchafu, lakini wengi wanataka uchafu kulingana na maneno ya Yesu Kristo. Wengi wanataka uchafu. So Mungu anataka tuendelee kutafuta mioyo yetu. Ni nini ambacho mimi nakipenda? Je, ni kisafi ama ni kichafu? Na kama ni kichafu basi nijue niko katika hawa wengi, licha kuwa naitwa na Injili ya Yesu Kristo. Kila siku Mungu anakuita. Lakini kama niko na uchafu bado naupenda, basi Mungu atakukataa. Ya wengi hawaingii paradiso kwa sababu kuna uchafu ndani ya mioyo yao. Na hakuna kitu kichafu. Hakuna kitu kichafu kinaingia paradiso. So licha ya kuwa wataitwa, lakini hawataingia paradiso. Hawatachaguliwa kwa uwezo wa Mungu kwa neema kupitia imani waingie paradiso. Kwa nini? Hakuna kitu kichafu kinaingia paradiso. Angalia kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27. Mungu anasema hakuna kitu kichafu kitaingia huko. Ni mzinzi anaitwa ageuke kutoka kwa uzinzi, atubu uzinzi wake, amwamini Kristo, aishi maisha matakatifu ndani ya Kristo. Lakini akipenda uzinzi zaidi ya mwito wa Mungu wa toba na utakatifu, basi hataingia paradiso. Naweza kusoma tafadhali?
Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe,
Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe,
wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu
wala mtu yoyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu,
au ya udanganyifu bali watakaoingia humo
bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Mungu anasema hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. Hakuna kitu kichafu. Hakuna uzinzi, hakuna ulevi, hakuna usherati, hakuna chuki, hakuna hasira, hakuna faraka, hakuna kiburi, hakuna kijicho. Mungu anasema haya yote kabisa hayataingia paradiso. Mungu anasema hayataingia. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nasoma na nakumbuka kikanishangaza sana. Natumai ilikuwa katika Yohana. Nikashangaa sana, haikuwa kitambo, nafikiri ni kuamkia leo. Nikashangaa venye Mungu anasema hata ruhusu. Kweli Mungu anamaanisha hivyo, na hata ruhusu. Kivuli chake kilionekana Yesu alipokuwa, sijui kama hino iko nayo, lakini sikumbuki ni wapi, lakini katika kitabu ya Injili Yesu alipoingia Yerusalemu, alipotoa wale watu, aliwatoa akawatoa nje. Maandiko yanasema, tutaangalia tu katika maandiko, Yesu alisimama. Mungu anasema Yesu alisimama pale mlangoni, alafu akawa anazuia vitu fulani watu wasije navo, wakaingizia huko katika hekalu. Yesu alisimama mlangoni akawa anazuia vessels zisipite. So waweza kuona kama Yesu hapa duniani alifanya hivyo. Tutaangalia katika maandiko. Yesu hapa duniani alifanya hivyo. Yesu alipowachapa akatoa, akaangusha meza. Maandiko yanasema Yesu alisimama kuzuia vitu fulani visiingie katika hekalu. Yesu alisimama. Then waweza jiuliza sasa, nilipoona hivyo niliona kweli huu ni mfano ambao wenye Yesu anasema kwamba mbinguni hakutaingia kitu kichafu, na hapa duniani alizuia vitu vichafu visiingie katika hekalu la Mungu. Hapa duniani, si mbinguni basi. Ili kwa kivuli Mungu ananionyesha. Mungu anakuonyesha pia wewe sahihi. So nikawa naona kweli kuna mambo mingi sana ambayo Mungu anafaa atufundishe na azidi kutuonyesha. Yesu alizuia. Yesu alizuia. So naomba Mungu niweze kupata hilo andiko. Unaweza angalia Marko, asante, Marko 10, Marko 11 mstari wa 16. Marko 11 mstari wa 16. Ya, mbona tunaangalia hili andiko? Kwa Ufunuo tumeambiwa hakuna kitu kichafu. Kwa Ufunuo tumeambiwa hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. So Mungu anatuonyesha Yesu Kristo mwenyewe akiwa hapa duniani alisafisha hekalu na akasema hata ruhusu kitu chochote kichafu kiingie katika hekalu. So Yesu Kristo ashaifanya tayari duniani. So hata shindwa kufanya mbinguni. Naweza kusoma tafadhali?
Wala hakumruhusu mtu yeyote kuchukua bidhaa kupitia ukumbi wa hekalu.
Wala hakumruhusu mtu yoyote kuchukua bidhaa kupitia ukumbu wa hekalu. Ya Kizungu iko na lugha nyepesi, nasema and will not suffer. Hangeweza kuruhusu. Yaani Yesu amesimama, hangeweza kuruhusu, ama ametoa amri hata kwa wale 12 akiwaambia msiruhusu vitu fulani vipite huko katika hekalu. And will not suffer that any man should carry any vessel through the temple. Yani Yesu hakuruhusu. Marko 11 mstari wa 16. Marko 11 mstari wa 16. Yesu hakuruhusu. Wezoona venye nafikiria Yesu ni mpole. Yesu, maandiko anasema Yesu alisimama, hakuruhusu. Yaani alitoa amri kama alisimama, hatuwezi jua, lakini iko very clear kwamba Yesu hakuruhusu vessel, vitu fulani vipitie hekalu. So sisi mbuse Ufunuo 21 mstari wa 27 inasema Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe hataruhusu kitu kichafu kiingie paradiso. So kama niko na uchafu duniani, Mungu ananiita katika hawa wengi nitubu na niamini Injili, niishi katika usafi wa Injili ya Yesu Kristo. Na yote ni kwa neema bure kupitia kusikiza Injili ya Kristo Yesu. Yote ni kwa neema. So hawa wameitiwa utakatifu, mimi na wewe tumeitiwa utakatifu pia. Huu utakatifu, kwa nini wengi wameitwa? Wachache wanachaguliwa, Wameitiwa toba na utakatifu. Hapa kwa utakatifu, utakatifu wengi wanapenda kusema kwa mdomo. Ni utakatifu gani kwamba yafaa tujue wameitiwa? Tunaangalia wachache, tumeangalia wengi, tumeangalia wameitiwa utakatifu na Mungu hajawaitia uchafu, na wengi wanapenda uchafu, hawapendi toba na utakatifu. Sasa tuangalia wachache. Kwa nini ni wachache? Wachache ni kipimo gani? Mbona wachache? Huu utakatifu umegawanyika mara mbili. Kuna utakatifu kwa imani na kuna utakatifu kwa matendo. Kuna utakatifu kwa imani na kuna utakatifu kwa matendo. Watu wengi wanapenda kusema hapa, mimi nimeokoka, mimi nilikutana na Yesu. Hata wengine wanasema nilikutana na Yesu. Ni sawa kabisa. Baada ya kukutana na Yesu Kristo, baada ya kuokoka, baada ya kuitwa kutoka kwa wengi, je, uliishi maisha matakatifu? Matakatifu si kwa mdomo. Utakatifu umegawanyika mara mbili. Kuna utakatifu wa moyo kupitia kuamini, na ukishapata utakatifu ndani ya moyo, huu utakatifu ndani ya moyo utatoa huu utakatifu tu ndani ya moyo utatoa matunda ya utakatifu, itatoa tabia za utakatifu. So watu wengi wanasema hapa kwa mdomo nimeokoka. Yesu apokee hiyo. Mitume wako wanapokea hiyo. Mtume akwambia umeokoka mama, ukisema yeye nimeokoka, hiyo tayari hataipokea. Hiyo anaiangalia, alafu anaangalia waishiaje. Mitume walikuwa wanaangalia hivyo, waishiaje? Maanake kila mtu sokoni ameokoka hapa. Kila mtu Kenya ameokoka. Ya Kenya watu wameokoka 85%, sijui imeenda mpaka wapi. Lakini huko nyuma ilikuwa 85% ni Wakristo. Yaani wamepata toba, wamepata utakatifu, wanaishi maisha matakatifu. 85% Kenya, karibu kila mmoja. Ovichi ikichunguzwa vizuri kwa neno la Mungu, hiyo hesabu iko mbali sana. Either 5% Wakristo. Wakristo wa kweli wanaotembea kwa haki na utakatifu kweli, 100% watu wanasema ni 85. Yaani na unakuta hapo ndio kuna mipira mingi ya kondomu, unakuta usherati ni hapo ndio mwingi, unashindwa hawa ambao ni 85 ambao ni Wakristo, mbona usherati uko zaidi? Na kwa maandiko nakubaliana na Kristo Yesu. Wengi wameitwa lakini ni wachache. So watu hawaishi maisha ya utakatifu wa mwili ni kwa sababu hawana utakatifu wa moyo. Ndio hivyo. Wangekuwa na utakatifu wa moyo, wangeishi utakatifu wa mwili. Lakini kama hakuna utakatifu wa moyo, ukiishi utakatifu wa mwili itakuwa ni wako, inaitwa tambara chafu mbele za Mungu. Acha tuangalie waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Kuna moyo, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16. Hakuna mwili. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16 kwanza.
Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu,
Kwa maana imeandikwa, Mungu ndo anasema sasa. Mungu anasema kuweni watakatifu
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Mungu anasema kuweni watakatifu. Hawa wengi wanaambiwa kuweni watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Hatuwezi kuwa mtakatifu kama Mungu kwa juhudi zetu. Sawa? Hiyo inamaanisha mstari wa 15, 16 inamaanisha tutakuwa watakatifu kwa imani. Imani, imani, imani. Mungu anasema kuweni watakatifu kwa imani. Kuweni watakatifu kupitia kusikiza injili ya Yesu Kristo. Nisikie ndani ya hiyo injili kuna nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Inipatie huzuni ya kiungu kwa ajili ya dhambi zangu na maisha yangu ya kale, inipatie toba. Mungu anivute kwa Yesu Kristo, anipatie imani ya Kristo, niokolewe, nipate utakatifu wa moyo. Hiyo ndio verse 16. Hiyo ndio waraka wa Petro, waraka wa Petro 1:16. Utakatifu kwa moyo kupitia imani, kazi ambayo Mungu ameifanya mwanadamu aipokee, aiamini, ihesabiwe katika moyo wake. Ndio hii. So huu utakatifu, hii ni number 1. Lakini haishii hapa. Haishii hapa. Wengi wanajifunika hapa. Hawa wengi wako hapa. Nasema mimi ni mtakatifu. Hata sisi tulikuwa hapa wengine. Mimi ni mtakatifu lakini niko kwa uzinzi. Mimi ni mtakatifu niko kwa usherati. Mimi ni mtakatifu niko kwa chuki na hasira ndani ya moyo. Si hasira ya kiungu, hasira ya kiulimwengu.
Lakini tukikiri hapa tunakiri, shule tumeenda tunakiri na tunaendelea kufanya vizuri. Walimu wanaendelea kutupigia makofi, mnaendelea vizuri. Wewe ni mwinjilisti mzuri. Lakini huu ni utakatifu wa mdomo. Je, utakatifu unaishia hapa? Utakatifu hauishii hapa. Angalia hiyo hiyo First Peter, angalia verse 15. First Peter 1:15. Mungu ana ufunguo wa moyo kwa imani na wa mwili. Naweza soma tafadhali?
Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu
kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. 16, hiyo ni 15 verse samani, verse 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu.
nanyi kuweni watakatifu
Mungu anasema nanyi kuweni watakatifu
katika mwenendo wenu wote.
katika mwenendo. Mungu anasema mwenendo, mwenendo wako wote, Mungu anakuambia uwe mtakatifu kwa huo mwenendo. Kwa njia zangu zote Mungu ananiambia niwe mtakatifu. So kuna utakatifu kwa moyo, waraka wa kwanza wa Petro 1:16, na kuna utakatifu wa mwili, waraka wa kwanza wa Petro 1:10, samani 15. Hiyo. So hawa watu wengi wameitiwa toba, kugeuka kutoka kwa hizi dhambi na waishi utakatifu, utakatifu kwa moyo na utakatifu kwa mwili. Then niambie sasa, tukirudi kwa maneno ya Yesu Kristo, wengi wameitwa, wachache wameteuliwa. Naanza kuona sababu kwa nini Yesu alisema hivi na kwa nini wanafunzi wake walisema basi ni nani anayeweza kuokolewa? Kwa sababu huu mwito anaitwa si mwito wa kula keki ya masoda, si mwito wa kusherekea, wa kwenda beach kuogelea, mwito wa kulala guest, mwito wa kufanya matendo ya mwili, mwito wa kupora mali, mwito wa kujisifu, mwito si mwito wa mwili. Ni mwito wa kujikana na kubeba msalaba na kwenda nao kila siku.
Amen.
Kila siku, kila siku, kila siku. Msalaba ni mahali Yesu Kristo aliuawa, mahali dhambi zetu zilisulubiwa. So kila siku nasulubiwa na ulimwengu. Paulo alisema anakufa kila siku. Kila siku yuafa. Mwili unataka kumpeleka huku, anakataa, anageuka. Mwili unakufa kila siku.
Amina.
Watu wangapi wanaitwa huo mwito? Wachache. Leo amka useme wangapi wanataka kufa? Hakuna mtu atainua mkono. Lakini useme wangapi wanataka kuingia mbinguni? Wengi watainua mikono. Yesu anasema hivi. Kuitwa kwa mwito wa wokovu ni mwito wa kufa. Kufa pamoja na Kristo, kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuliwa pamoja na Kristo. Nani yuko tayari kufa? Watu wataweka mikono yao chini. Yesu anafananisha vile vile, wengi wanaitwa lakini ni wachache, wachache. So pia Yesu alisema mkinipenda mtashika amri zangu.
Sawa.
Yesu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Wangapi wanataka kushika amri za Mungu leo? Wengi wanapenda kuzisukuma mbali, wanasema hizo zilienda na wakati, zilienda na Musa hizo. Lakini kweli kabisa Yesu anasema mkinipenda. Acha tuangalie Yohana. Na angalia kwa nini ni wengi wanaitwa lakini ni wachache sana. Wachache sana wanaookolewa. Yohana 14 mstari wa 15 unaweza kusoma tafadhali?
Yohana 14 mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Yesu anasema mkinipenda basi mtashika amri zangu. Usiwe na miungu mengine. Usichonge sanamu ya, usifanye sanamu ya kuchongwa. Ziko zote katika Kutoka 20. Usilitaje jina la Mungu bure. Je, mimi nalitaja? Watu wengi wanataka waokolewe lakini bado wanataja kulitaja. Wanaapa katika udanganyifu. Mungu anasema iweke siku ya Sabato. Na ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Yesu anasema ukinipenda basi hii amri, hiyo amri utaitii. Lakini watu unaweza wapata Jumamosi mpaka Jumamosi wako kazi. Hakuna kazi, hakuna muda na Mungu. Jumamosi mpaka Jumamosi wako kazi. Yesu anasema hapana, hao wengi wameitwa lakini ni wachache. Ukinipenda utazishika amri zangu.
Amen.
So wengi wengi hawataki amri za Mungu. Mungu anasema heshimu wazazi wako, amri ya 5. Waheshimu wazazi wako. Wangapi wanaheshimu wazazi wao? Wangapi wanaishi vipi? Uhusiano wangu na mzazi wangu uko vipi? Mzazi wangu akiamua asimame na atoe hesabu yangu, ataitoa kwa uchungu, akilia, akimwaga machozi mbele za Mungu. Na mimi niko katika hawa wengi. Ya, toba.
Mkinipenda mtazishika amri. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Lazima nigeuze moyo wangu. Ikiwa nilikuwa na chuki na wazazi, niwapende wazazi wangu na niwaheshimu. Mtoto aliyekuzidi umri ni mzazi. Naishi vipi na watu walionizidi umri? Na kanao vipi? Mungu anasema usiue. Hii ni amri. Mungu anasema usiue. Ukimchukia ndugu yako kwa moyo. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 15. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 15. Nikimchukia ndugu kwa moyo naitwa muuaji mbele za Mungu. Na hakuna muuaji ako na uzima wa milele. Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Na haya, hakuna muuaji ana uzima wa milele. Yesu anasema ukinipenda utashika hiyo amri. Utamsamea kila kitu na utampenda jinsi Yesu Kristo alivyokupenda. Mungu anasema usizini. Usizini. Amri ya sita. Tuko sita, ya tano wazazi, ya sita usiue, ya saba usizini. Yesu, Mungu anasema usizini. Je, watu wangapi wanapenda kuzini hapa katika wengi? Wengi sana. Uzinifu ni dhambi ambayo haifichiki. Wengi sana wanazini, hata makanisani watu wanazini kuzini. Uchafu uko huko makanisani, tunaufinika tu, tunaufinika, lakini uchafu umejaa makanisani. Kuzini, Mungu anasema usizini. Yesu anasema ukinipenda utashika amri zangu. So wengi wanaitwa wanaambiwa ondokeni kwa uzinifu, muiamini injili ya Yesu Kristo, mzaliwe mara ya pili. Watu wanapenda uzinifu kweli. Yesu anasema wachache. Usizini. Next, Yesu anasema usiibe. Ni Kutoka 20. Usiibe. Bado naendelea kuiba. Nikiwa naendelea kuiba inamaanisha simpendi Yesu Kristo. Na nikisema nampenda Yesu Kristo ni mdomo. Bado niko katika hawa wengi, sijaondolewa kwa toba na utakatifu. Siishi utakatifu kwa mwili, siishi utakatifu kwa moyo, maanake bado naendelea kuiba. Then nitakuwaje Mkristo na bado naendelea kuiba? Siishi utakatifu kwa mwili na kwa moyo. Na ili muone Mungu lazima uwe mtakatifu. Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa mtakatifu. Hivyo ndio Mungu anasema ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wao wengi kabisa ambao hawajaokolewa. So niendelee kujitafuta, nisiibe. Je, naiba? Usitamani, usimshuhudie jirani yako uongo. Je, nimekuwa mtu wa kusema uongo? Mungu anaingia jehanamu. Uongo ni uchafu. Mungu hajatuitia uchafu. Wengi wanataka waendelee, wengine wanaishi katika uongo. Akidanganya ndo anakula, asipodanganya hali. Shetani amemweka kwa kifungo hicho, naamini hivyo, na asitake kutubu, aseme wacha niachane na uongo na nione kama Mungu atanilisha nikiwa nimetubu katika dhambi ya uongo. Mungu atakulisha. Shida ni bado napenda uongo. Mungu anasema usitamani cha jirani yako, aidha mifugo, aidha mke wake, bwana wake. Ya kama una Kristo utaendelea kutamani na utatamani kweli. So, naona kwa nini sababu sasa Mungu anazidi kunyonyesha kwa nini sasa mbona ni wachache? Mbona ni wachache? Ndio Yesu anasema wachache ndio watakaochaguliwa kuingia paradiso. Yesu anasema ni hawa wachache. Kwa nini? Hii yote wameitwa watubu, waishi maisha utakatifu kwa moyo, kwa imani na kwa matendo yao. Angalia Wakorintho wa pili, utakatifu bado. Kumbe utakatifu ndio toba inawachuja. Kumbe ni toba ndio inachuja, ni utakatifu ndio unachuja. Angalia Wakorintho wa pili 7, Wakorintho wa pili 7:1.
Wapenzi,
Wapenzi,
kwa kuwa tunazo ahadi hizi,
kwa kuwa tunazo ahadi hizi,
basi na tujitakase nafsi zetu
tuambiwa tujitakase, tujitakase nafsi zetu
kutokana na kila kitu
kutokana na kila kitu.
kitiacho mwili na roho unajisi,
Vitu viwili vimetajwa. Kitiacho mwili, waona hapa mwili, hapa nimeandika moyo, sawa, naweza andika roho. Kitiacho mwili na roho nini? Unajisi, uchafu huu ambao hatujaitiwa uchafu. Next,
tukitimiza utakatifu
tukitimiza utakatifu
kwa kumcha Mungu.
kwa kumcha ama kumwogopa Mungu. So utakatifu unakamilishwa katika roho na katika mwili. Shetani amesema hapa. Ya shetani anahubiri injili nyingine tofauti sana hapa. Mungu angalie mwili wangu, Mungu angalie kile natenda, Mungu angalie mavazi yangu, Mungu anaangalia moyo na anaangalia mwili. Mungu ambaye macho yake anazunguka ulimwengu mzima atakosa kuangalia nguo ile umevaa?
Mungu ambaye macho yake yanazunguka ulimwengu mzima atakosa kuangalia matendo ambayo mimi na wewe tunayafanya katika mwili? Mungu atashindwa. Ni watu wako na tamaa zao, alafu anaingia kwa Biblia, alafu anatumia vifungo vya Biblia kuzuia tamaa zao, alafu ionekane kama injili. Sivyo. Mungu anasema utakatifu ili ukamilishwe lazima kuwe na kutengwa kwa uchafu wote, uchafu wa moyo na uchafu wa mwili. Hivyo ndo Mungu anaweka utakatifu, na hakuna mtu atamuona Mungu akiwa amepungukiwa na utakatifu kama huu. Mungu anasema hautaniona. Heri walio wenye mioyo misafi, maana ufalme wa Mungu ni wao. Hao ndo watamuona Mungu. Samahani, heri walio wasafi wa mioyo, hao ndo watamuona nani? Mungu. Lakini watu wengi ni wachafu. Kwa moyo ni mchafu, hajaamini Kristo, na kwa mwili ni mchafu. Wengine wanakiri kwa midomo yao ni misafi, lakini ukiangalia matendo yao bado ni machafu, bado wataingia jehanamu hao. Ndio maana Yesu anasema wengi wanaitwa lakini wachache wataingia. Utakatifu ni kwa moyo, kwa imani kazi ya Kristo Yesu, na kwa mwili ionekane. Hivyo ndio Mungu anasema. Na wengi wengi hawataki maisha haya. Angalia Waibrania 14, Waibrania 14 mstari wa 10 na samani, Waibrania 12 mstari wa 14. Hakuna mtu atamuona Mungu akiwa anapungukiwa na hii. Mimi si mtakatifu kwa moyo, mimi si mtakatifu kwa mwili. Yesu anasema umeitwa lakini hautachaguliwa, hautaingia paradiso, kwa sababu hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. Yesu alisimama mlangoni duniani, mlangoni katika hekalu la Bwana duniani, na akazuia vessel, vyombo fulani visipite kupitia hekalu la Bwana. Mbinguni pia atafanya hivyo hivyo.
Waibrania
12 mstari wa 14.
12 mstari wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu
na huo utakatifu ambao
ambao hapana mtu
hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
ya Mungu anasema tafuteni amani kwa
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu,
na huo utakatifu, kwa maana hapana mtu atakaye muona
kwa maana hakuna mtu atakayemuona pasipo huo utakatifu.
pasipo huo utakatifu.
Mungu anasema pasipo huo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu. Then waona ni utakatifu wa moyo na utakatifu wa mwili. So nikisimama mimi niko na utakatifu wa moyo peke yake, huo hautokani na maandiko. Nitabaki katika hawa wengi walioitwa, lakini ni wachache Mungu anasema wamechaguliwa ama wameteuliwa. Angalia kitabu cha Isaia 30, hiyo njia ambayo Mungu anaiongelea, hiyo njia ya utakatifu. Isaia 35 mstari wa 8. Isaia 35 mstari wa 8. Unaweza kusoma hiyo yako an.
Nako kutakuwa na njia kuu,
Mungu anasema nako kutakuwa na njia kuu,
nayo itaitwa njia ya utakatifu.
nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake.
Mungu anasema wasio safi. So Mungu anaongea kuhusiana na njia ambayo inaitwa njia ya utakatifu. Isaia 35 mstari wa 8, Isaia 35:8. Weza
Nako kutakuwa na njia kuu,
nako kutakuwa na njia kuu,
nayo itaitwa njia ya utakatifu.
nayo hiyo njia iko na jina yake, inaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake.
Wasio safi. Mungu anasema kuna njia kuu, alafu hiyo njia inaitwa utakatifu. Hii njia inaitwa, hapa tuko na njia kuu megana mara mbili. Hii njia inaitwa utakatifu. Hii njia inaitwa utakatifu. Alafu Mungu anatoa onyo, anasema wasio safi, inamaanisha wachafu. Wasio safi hawatapitia hii njia. Inamaanisha wasio safi ambao ni wachafu kuna njia yao. Wasio safi ambao ni wachafu wana njia yao, na watakatifu walio safi wana njia yao. Hii njia inaitwa takatifu. Yesu alisema yeye ndiyo hiyo njia. Yeye ndiyo njia. Katika Yohana 14 mstari wa 6 alisema yeye ndiyo hiyo njia. Hiyo njia ambayo inaenda kwa Baba Mungu.
Hii njia ambayo inaenda kwa Mungu, hii njia ambayo inaenda kwa Mungu, Yesu anasema yeye ndio hiyo njia, yeye ndio hiyo njia. Ni njia gani? Njia ambayo inaitwa utakatifu. Utakatifu gani? Utakatifu wa moyo na roho na utakatifu wa mwili. Yesu Kristo ndio hiyo njia. Anasema mtu ambaye ni mchafu hatapitia hiyo njia. Inamaanisha kuna njia nyingine ya watu wachafu na kuna njia ambayo Yesu Kristo anasema yeye ndiyo njia ya kuelekea wapi? Katika Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndio.
Mimi ndimi njia
Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na
Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli
na uzima.
uzima.
na uzima.
Hakuna ajaye kwa Baba
Hakuna ajaye kwa Baba asipopita kwa hiyo njia ya utakatifu ambayo ni Yesu Kristo.
asipopita kwangu.
Hiyo njia tumesoma Mungu akisema kwamba hakuna mtu atakayemwona Bwana pasipo utakatifu. Yesu anasema kuna njia hapa inaitwa utakatifu. Anasema yeye ndio hiyo njia, na kupitia kwa Yesu Kristo ndio tuenda kwa Mungu. So mtu ambaye anaenda kwa Mungu, mtu ambaye yuko kwa njia ya utakatifu anafanana hivi: ni mtakatifu kwa moyo na ni mtakatifu kwa mwili.
Amen.
Utakatifu wake unaonekana kwa moyo, unaonekana akikiri na akieleza kile ambacho anaamini kwa ushuhuda wake, na kwa mwili inaonekana. Usichanganyikiwe hapa, tutaenda polepole. Tumesoma wengi wanaitwa lakini ni wachache. Kwa nini ni wachache? Toba, wanapenda maovu, hawataki kuja kwa toba, kugeuka kutoka kwa maovu yao. Kashuka chini, Mungu anawaita kwa utakatifu, hajatuitia kwa uchafu. Kuna watu wanaenda kwa uchafu. So ni wachache sana kwa uwezo wa Mungu, kwa neema ya Mungu na kwa imani wanatembea kwa utakatifu. Utakatifu Mungu akatuonyesha kuna utakatifu wa moyo, wa roho, kwa kuamini ile kazi Mungu amefanya kwa Yesu Kristo. Na akatuonyesha pia huu utakatifu ukiingia kwa moyo, kwa roho, huu utakatifu utaonekana kwa mwili. Tukasoma Korintho wa pili 7 mstari wa kwanza. Tukasoma kuna utakatifu wa moyo, roho na kuna utakatifu wa mwili. Sawa sawa, Mungu anataka tutimize yote ili utakatifu utimizike. Tukaona kuna njia katika kitabu cha Isaia. Kuna njia Mungu anaiongelea. Isaia 35 mstari wa 8. Tuambua kuna njia kuu. Hii njia jina lake inaitwa utakatifu. Hii njia inaitwa utakatifu. Yesu anakuja katika Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasema yeye ndio hiyo njia. Hii njia ya utakatifu ndio inatupeleka kwa Baba. Hii njia ambayo ni Yesu Kristo ya utakatifu ndio inatupeleka kwa Baba, ambao Kristo ndio hiyo njia. Tukasoma kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 14. Mungu anasema pasipo utakatifu, pasipo hiyo njia hakuna mtu anaweza muona yeye. Yesu anasema yeye ndio hiyo njia ya kwenda kwa Baba. Yesu anasema yeye ndio utakatifu. Ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1:30, hii njia ambayo ni Yesu Kristo pia, hii njia ambayo ni utakatifu pia, Yesu anaitwa utakatifu. Jina lingine la Kristo Yesu ni hekima ya Mungu, jina lingine ya Yesu ni haki, jina lingine ya Yesu ni utakatifu, jina lingine la Yesu ni ukombozi. So nikiwa kwa Yesu naitwa mtakatifu na matunda yake yataonekana. Matunda ya Yesu yataonekana, na hiyo njia itaonekana, njia itaonekana ya utakatifu venye waishi. Ya Mungu anasema utakatifu kwa mwili na utakatifu kwa moyo. Wakorintho inaongea kuhusiana na hayo.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu,
Bali kwa yeye nyinyi mumepata kuwa katika Kristo Yesu.
aliyefanyika kwetu hekima
Yesu amefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu, yani haki.
itokayo kwa Mungu, yaani haki na utakatifu
Yesu amefanyika kwetu utakatifu na ukombozi.
na ukombozi.
So hii njia ni njia ya utakatifu na ni Yesu Kristo. Na ukitembea katika hiyo njia, mtu anajua kweli umeokolewa. Ukiangalia Mathayo 13 mstari, uko na njia mbili zinaongelewa. Mathayo 13, Mungu anaongea kuhusiana na njia mbili. Njia moja, hizi ni njia ambazo tumekuwa tukiziimba, njia pana na njia finye nyembamba. So wale watu ambao wanatembea kwa njia nyembamba wanatembea kwa njia ya utakatifu ambao Isaia 35 mstari wa 8 imeeleza. Wale watu wanatembea kwa njia nyembamba wanatembea kwa utakatifu. Wale watu wanatembea kwa njia pana wanatembea kwa njia ya mili yao na mwisho wao ni jehanamu. Ukifika tafadhali unaweza kusoma 10 samani Mathayo 7:13. Mathayo 7:13. Ni hizi njia zinaongelewa.
Ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana
kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotovuni,
ielekeayo upotevuni.
nao ni wengi
Yesu anasema nao ni wengi
waingiao kwa kupitia lango hilo.
wanaingia kupitia hili lango, hili linaelekea kwa uchafu. Wengi wameitwa, wachache wanachukuliwa, wamechaguliwa. Hawa wengi wanapitia katika hili lango, hili lango kubwa, hili lango pana. Wengi wanaendea katika hiyo lango, lakini Yesu anasema kuna njia hapa ya utakatifu inaitwa njia nyembamba. Mstari wa 14,
Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima,
lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nayo ni wachache tu wanayoiona.
nao ni wachache tu waionao.
Yesu anasema kuna njia ambayo inaitwa utakatifu. Yesu anasema kuna njia ambayo inaelekeza kwa Baba. Yesu anasema yeye ndio utakatifu, yeye ndio hiyo njia finye nyembamba inatuelekeza kwa Baba uzimani. So hii ndio njia ya utakatifu kwa roho na utakatifu kwa mwili. Hiyo ndio njia. Lakini Yesu anasema kuna njia nyingine ambayo ni pana. Watu wengi sana wako kwa hiyo njia pana. Uchafu kwa hapo kwa njia pana, njia pana. Ukiangalia uchafu ambao Mungu anauongelea ni uchafu ambao tunaujua. Ukiangalia Wagalatia, kabla uangalie Wagalatia 5 mstari wa 19. Ama unaweza angalia tu Wagalatia 5:19. Hii njia pana ni nini iko hapa kwa njia pana? Ili nisione niko kwa njia pana, nifikirie kwa mawazo, mimi niko kwa njia nyembamba. Huu uovu ambao unaongelewa hapa kwa hii njia pana, Wagalatia 5:19 Mungu ameweka wazi.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati ni tendo liko kwa njia pana, uchafu, either masturbation, either uchafu wa mwanaume mwanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake, huu mbele za Mungu ni uchafu mkubwa sana.
uasherati, uchafu,
Inaitwa abomination, uchafu, dhambi yoyote, uovu wowote. Akitaja uchafu angeweza kutaja mambo mingi sana katika huo uchafu. Ana summarize, anasema uchafu, chochote ambacho ni kiovu machoni pa Bwana ni kichafu, kiko hapo ndani. Next.
ufisadi,
Ufisadi ni njia pana.
kuabudu sanamu,
Kuabudu sanamu ni njia pana. Inaweza kuwa sanamu ya Maria, inaweza kuwa sanamu za kiroho, idha pesa ama mtoto, mume, mke, kitu ambacho nataka sana ama napenda sana zaidi ya Mungu, mpira. Endelea tafadhali.
uchawi,
Uchawi, njia pana, uchawi.
uadui,
Hakuna mtu mwenye uadui ndani ya moyo wake anaingia paradiso, ni uchafu.
ugomvi,
Ugomvi ni njia pana.
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi
Wivu ni njia pana. Hasira ni njia pana. Fitina ni njia pana. Faraka ni njia pana. Uzushi pia. Usda ni njia pana. Ulevi, Mungu anasema ni njia pana.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Na waonya kama vile nilivyokwisha kuwaonya kabla.
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii,
Watu watendao, anasema watu wanaotenda, wale ambao wanayafanya. Mimi nalewa, mimi nikilewa niko kwa njia pana na mwisho wangu ni
Jana.
mwisho. Haijaisha hiyo andiko.
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
Watu watendayo mambo ya hayo yote ambayo Mungu ameyataja hawataurithi ufalme wa mbinguni.
hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Ina maana hawatarithi uzima wa milele mbinguni, ina maana hawatarithi taji yoyote mbinguni. Si eti wataingia tu. Mungu anasema hawana share yoyote kule mbinguni, kuna uzima wa milele. Hii tuliangalia kwa Mathayo 19 mstari wa 29. Yesu akasema, akawa anaongea kuhusiana na wale ambao wameacha vyote kwa ajili yake. Akasema kwamba wale ambao wameacha vyote kwa ajili yake watalipwa mara 100. Hii ikiwa ni reward, taji. Mara 100, hii ni taji. Alafu akasema pia wataurithi, umefika, wataurithi ufalme, wataurithi uzima wa milele.
Kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu zake wa kiume au wa kike, baba au mama, watoto au mashamba, kwa ajili yangu, atapokea mara 100
Kila mtu aliacha nyumba au ndugu zake wa kiume ama wa kike, baba ama mama, watoto au mashamba kwa ajili ya Yesu Kristo. Hii ni taji, atapokea mara 100. Hii ni taji, hii ni inheritance, hii ni reward, samani, hii ni reward. Hii ni taji, atapokea mara 100 Zaidi ya hayo, hii ni taji amepata
zaidi ya hayo, na ataurithi uzima wa milele.
na ataurithi. So uzima wa milele tunarithi, uzima tunarithi. So wengi wanatembea kwa uchafu wa uzinzi, fitina, faraka, alafu wanafikiri wataingia mbinguni lakini hawatakuwa na urithi. Mungu anasema hapana, uzima wa milele tunarithi mbinguni. Tukiamini Kristo hapa tunapokea, na pia tukienda mbinguni kwa uwezo wa Mungu bado tunaendelea kurithi wa uzima. Wanaambiwa wachafu, washerati, wazinzi, hii ni njia ambayo haielekei uzimani. Wale ambao wanaenda katika hii hawatapata uzima wa milele na hawatapata taji. Hivyo ndo Mungu anasema. So naweza tafuta katika moyo wangu. Wengi wameitwa, wachache wachache wanachaguliwa. Ukiangalia pia kitabu cha Warumi, Warumi 8, hatuko mbali kumaliza. Warumi 8 mstari wa 9. Ya katika wale wengi ambao wameitwa, angalia venye Mungu anaonyesha ni wachache, na ni wachache kiasi ya kwamba mimi na wewe yafaa tuangalie na tushangae kama venye mitume walishangaa. Warumi 8 mstari wa 9.
Lakini nyinyi hamtawaliwi na mwili,
Lakini nyinyi hamtawaliwi na mwili bali na Roho.
bali na Roho, ikiwa Roho wa Mungu
Ikiwa Roho wa Mungu, Mungu anasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu,
anakaa ndani yenu. Mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo
mtu yoyote ambaye hana Roho wa Kristo, Roho wa Kristo
si Mkristo,
si wa Kristo.
si wa Kristo.
Mtu yoyote ambaye hana Roho wa Kristo, watu wengi husema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini Ukristo mpaka uwe na Roho wa Kristo, na ishara hiyo itaonekana hautawaliwi na mwili. Ukiwa unatawaliwa na mwili ni ishara wazi hauna Roho wa Kristo, kwa sababu ukiwa na Roho wa Kristo hautatawaliwa na mwili, utatawaliwa na Roho. So Mungu anasema mtu yote ambaye hana Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. So hao wengi wameitwa kweli, lakini ni wangapi hapo watakuwa na Roho wa Kristo? Wachache. Ina maana Mungu anasema kama una Roho wa Kristo hauingii paradiso. Kama una roho, si nimeenda kanisani, nimesoma Biblia, nimehubiri, zote sawa, zote ni amina. Hata nabii wa uongo anaweza fanya hivyo, hiyo ndio shida. Hata nabii wa uongo anaweza fanya kile kitu ambacho unafanya, na hata nabii wa uongo anaweza kufanya zaidi. Wewe uenda uko ndani ya imani, umeokoka kweli, unaweza funga siku 3. Nabii wa uongo ambaye anatumika na shetani anaweza funga hata mwezi na akafunga vizuri, lakini anaingia jehanamu. Hayuko katika njia ya utakatifu. Na we mwizi, anauza maji, anauza vifagio. Yesu hakuuza, anauza vitambara. Huu tosha ni nabii tu wa uongo. Wauza miujiza ya Mungu. Huu tayari ni nabii wa uongo. Ama yoyote tu yule, mfano yoyote ule, ama yuko katika dhambi. Yesu anasema kama hauna roho wa Kristo, mimi si wake, wewe si wake. Angalia venye Yesu anachuja sasa. Yaani mtu atakayeingia paradiso ni yule tu yuko na roho wa Kristo peke yake. Ni kama kitambulisho hapa. Watambulika wewe ni Mkenya ukiwa na ID ya Kenya. Lakini kama una ID, hata useme wewe ni Mkenya, tambua hapana, ID iko wapi? Nimezaliwa hospitali gani? Mamangu, ID iko wapi? Piga photocopy ID tuletee. Kwisha. Umekuwa kando, licha wewe ni Mkenya, lakini utaikuwa kando. So pia kwa Mungu kuna kitambulisho ambao ni roho wa Kristo, kitambulisho ambao kinatambulisha watoto wa Mungu na watu wa Kristo ni nani, waliokolewa na damu ama waliooshwa na Kristo ni akina nani. Lazima wawe na roho wa Kristo. Mpaka hapa. Wengine wako na roho wa Kristo kweli, lakini kama uongozwi na hiyo roho. Nimekuwa na roho ya Kristo sasa, nimesikia injili kwa uwezo wa Mungu, nimeokoka. Mungu anasema chini yake, hii ni Warumi 8 mstari wa 8. Warumi 8 mstari wa 9. Tuangalie mstari wa 14. So licha ya kuwa na roho tu, nisipoongozwa na hiyo roho bado si mtoto wa Mungu. So ni kuwa na roho one, na sikubaki hapo niko na roho alafu naishi maisha ya mwili. Ni kuwa na roho ya Kristo one kwa uwezo wa Mungu kupitia injili ya Kristo Yesu. Ni kuwa na roho ya Kristo alafu niko naye kweli kwa uwezo wa Mungu uko naye. Sasa waambiwa usipoongozwa na hiyo roho bado uingii paradiso. So ni kuwa na roho wa Mungu na kuongozwa na roho wa Mungu. Unaweza kusoma tafadhali mstari wa 14.
Warumi 8 mstari wa 14.
Warumi 8 mstari wa 14.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu
Kwa kuwa wote wanaoongozwa. So kuna mwongozo hapa na roho wa Mungu ni watoto wa Mungu.
ni watoto wa Mungu.
So nikiwa na roho wa Kristo, ambao roho ni huyo mmoja, ni roho wa Mungu, nikiwa naongozwa na hiyo roho, Mimi ndio mtoto wa Mungu. Lakini nimesikia injili kweli, kwa neema nimepata wokovu, lakini siongozwi na hiyo roho, mimi si mtoto wa Mungu. Ni sawa na Yesu anasema katika Yohana 15, Yohana 15. Unaweza kusoma tafadhali mstari wa kwanza na mstari wa pili na mstari wa 6. Yesu anasema nikiwa niko kwa mzabibu, niko kwa mzabibu, nikiwa sizai matunda, nafanywa nini?
Nakatwa.
Nakatwa, nachukuliwa na kwa moto. Licha ya kuwa niko kwa mzabibu ambaye ni Kristo Yesu, siko nje, siko kwa mzaituni mwitu. Nimekatwa kwa mzaituni mwitu, nimeunganishwa kwa mzabibu. Naambiwa umepata roho wa Kristo kweli kwa neema. Alafu Mungu anasema sasa, usipoongozwa, usipozaa matunda, Mungu anasema mimi nakatwa na kutupwa kwa moto. Ni hivyo hivyo na hii. Unaweza kusoma tafadhali?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ni Yesu, ndimi mzabibu wa kweli,
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiyo mkulima. Mstari wa pili,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda,
Yohana 15 mstari wa pili. Sasa kila tawi ndani yangu lisipozaa matunda,
Baba yangu hulikata.
Baba ni Mungu anafanya nini? Analikata.
Nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi.
Nalo kila tawi lizaalo ulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Ili tawi limekatwa likiwa wapi?
Kwa mzabibu.
Kwa mzabibu, kwa Yesu Kristo. So kuna kukatwa kwa Yesu Kristo. Kwanza lilikatwa kwa mzaituni mwitu. Mzaituni mwitu ni Adam. Tumekatwa kwa Adamu wa kwanza, tumeunganishwa kwa Yesu Kristo. Alafu tuambiwa hapo kwa Yesu Kristo tusipozaa matunda, Baba anakata. Unaweza angalia mstari wa 6.
Mtu yeyote asipokaa ndani yangu
Mtu yoyote asipokaa ndani ya Kristo
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni,
Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea.
yakateketea.
Hayo matawi yamekatwa kwa Yesu Kristo, mzabibu. So hivyo ndo Mungu anaongelea, tukiwa na roho wa Kristo ili tuitwe wana wa Mungu, pia lazima tuendelee kuongozwa na huyo roho. So waona, nikiwa kwa njia ya utakatifu napaswa niendelee kutembea katika njia ya utakatifu mpaka mwisho. Haya ni yale ambao yaligonga moyo wa Paulo. Licha ya kuwa Paulo alikuwa sawa na Mungu, uligonga pia moyo wa Petro. Petro walifahamu kuwa hii njia yapaswa mwanadamu atembee nayo mpaka mwisho. Akigeuka aendelee kuishi maisha yake, atakatwa na atatupwa katika moto. Angalau waraka wa kwanza wa Yohana, samani, waraka wa kwanza wa Petro, bado kama pengine dakika kama 10 tafadhali. Tuvumiliane. Waraka wa kwanza wa Petro, unaweza angalia 4 mstari wa 17 na 18.
Kwa njia hii pendo ukamilishwa miongoni mwetu,
Kwa njia hii, samani, nimesema waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa 17 na
kwa maana wakati umewadia wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu.
18. Kwa maana wakati umewadia wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu. Inamaanisha katika hekalu watakatifu ambao ni nyumba ya Mungu, wako na Roho Mtakatifu. Mungu anasema hukumu itaanza na hao ambao wako na Roho Mtakatifu, hao ndio nyumba. Hukumu itaanza na hao. Endelea.
Basi kama ikianzia kwetu sisi,
Basi kama hukumu inaanza na wale wako na Roho wa Mungu ndani yao,
mwisho wa hao wasiotii injili ya Mungu
mwisho wa hao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje?
itakuwaje?
Mstari wa 18.
Basi ikiwa ni vigumu kwa mwenye haki kuokoka,
Rejelea tena hiyo sentensi tafadhali.
basi ikiwa ni vigumu kwa mwenye haki kuokoka,
Ikiwa ni vigumu kwa mwenye haki kuokoka. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni yule mtu ambaye yuko na roho wa Kristo. Mwenye haki ni yule amepata samani, amepata haki, yuko na haki tayari. Mungu anasema huyu ambaye yuko na haki tayari kuokoka ni ngumu. Tayari yuko na haki. Tayari yuko kwa njia, hilo njia ya utakatifu. Tayari yuko na roho wa Kristo, anafaa aongozwe na roho wa Mungu. So huku kuongozwa ndo anasema kuongozwa. Naweza kuwa nimeokoka kweli, nimebatizwa kweli, okay, nimesikia injili ikadhirika, nikapitia ubatizo kweli na niko kwa hiyo njia. Sasa naambiwa wewe ni mwenye haki sasa. Na inasema kuokoka kwa huyu mwenye haki Kuokoka. Kuokoka na nini? Taangalia lile ziwa la moto, mahali kitabu chako kitasomwa, jina lako litapatikana pale. Waambao kuna hii safari, hii safari hii ya kuzaa matunda kwa Mungu. Nikienda nje nakatwa. Licha ya kuwa nilikuwa nimeunganisha, nimeokoka, nimeunganishwa kwa mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Kama sitatembea katika hiyo njia, nitatolewa na jehanamu itaekwa. So ndio maana nasema kama ni ngumu kwa mwenye haki. Mwenye haki ni tawi limeekwa kwa mzabibu, limewekwa kwa Yesu tayari. Limekatwa kutoka kwa kule, limeokoka, ni lenye haki. Sasa laambua hili sasa kuendelea kukaa, inasema ni ngumu sana. Inafaa liendelee kukaa, liendelee kuzaa, liendelee kuzaa, yani likae tu katika neno kila wakati na kila siku. Hivyo ndio inasema hivi. Mwenye haki kuokolewa ni ngumu. Mungu akipenda tutakuja kuangalia wokovu wa mwenye haki. Huyo huyo mwenye haki wokovu wake. So watu wengi wanafikiria nikiokoka tu hivi nikiingia kwa wokovu na nimeokoka sasa hivi mpaka mwisho, haijalishi kile kitu nitafanya. Chochote nikifanya haijalishi. Mimi nimeokoka sasa hivi mpaka mwisho. Hivyo ndio wengi wanafikiria. Hivyo ndio sisi pia tulifikiria. Lakini hapo tunaambiwa mwenye haki kuokoka. Yafaa nishindwe huyu mwenye haki tayari ameokolewa. Na ni wokovu gani unaongelewa? Waibrania kidogo tu, Waibrania 9 mstari wa 28. Yesu anakuja mara ya pili, anakuja kuokoa nani? Yesu anakuja kunyakua kanisa. Ni akina nani watanyakuliwa? Ni wale ambao walisikia neno wakaamini wameokoka, wakarudi kwa uzinzi, ulevi, ama ni wale ambao wamesikia neno wakaokolewa kweli na wakaendelea kukesha na kuomba na kuendelea kukaa katika imani ya Yesu Kristo. Yesu akija anawapata wako macho na wanamgoja Bwana wao Yesu Kristo. Hao ndio wananyakuliwa. Hivyo ndio Mungu anasema.
Vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu
Hivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu kuwa dhabihu,
kuwa dhabihu ili azichukue dhambi za watu wengi.
ili mara kwanza, huu ndio wokovu wa kwanza, achukue dhambi zetu za watu wengi, azichukue Yesu Kristo.
Naye atakuja mara ya pili,
Naye atakuja mara ya pili, si kushughulikia dhambi, si kuchukua dhambi, zishachukuliwa, tumeokolewa kwa dhambi,
sio kuchukua dhambi, bali kuwaletea wokovu
bali kuwaletea wokovu
wale wanaomngoja kwa shauku.
wale wanaomngoja kwa shauku, wale wanaomngoja kwa shauku. Hao ndio Yesu anawaletea wokovu. Ni wokovu gani mwingine Yesu anawaletea? Wokovu wa kwanza ni wamepata ondoleo la dhambi, wamepewa haki. Wokovu wa pili wanaambiwa waendelee kukaa katika njia ya Kristo mpaka Yesu atakaporudi. Wanakuja kunyakuliwa. Yesu anaenda nao. Uongo mbaya, nimeokoka kweli, niendelee kwa usherati. Yesu amekuja, bado niko kwa usherati, nitabaki. Nitabaki, mimi ni tawi, mimi ni tawi liko kwa mzabibu na halizai, na katwa na kwa motoni. Ndio maana Nanio pia alikuwa na uoga. Huu ambaye anaitwa Paulo. Paulo Mungu alimtumia. Paulo alienda paradiso. Hapa tuwe makini tafadhali. Paulo alienda paradiso katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 1 mpaka 4. Paulo alienda mbingu ya tatu, paradiso. Paulo alienda Wakorintho wa pili 1 mpaka 4. Paulo alienda. Paulo Mungu alimtumia kujenga makanisa. Kristo, Roho wa Kristo ndani ya Paulo alijenga makanisa mingi sana. Warumi, Wakorintho, Wagalatia, Waefeso, mingi, Wathesalonike. Haya ni makanisa ambayo huyu Paulo, Roho wa Kristo ndani yake alijenga haya makanisa ndani ya Paulo. Paulo ashenda paradiso akiwa katika maono, tutasoma. Na Paulo alipokuwa akikaa hapa duniani alisema licha ya kuwa yote yamefanyika kwake, lakini anahubiria watu. Akishahubiria watu, anaweka mwili wake chini ya neno la Mungu na utiifu ili asije kukataliwa. So Paulo alikuwa anajua atakuja kukataliwa kama atafanya haya yote alafu aishi maisha ya mwili. Paulo atakataliwa. So Paulo mwenyewe na mkono wake akawa anaandika, anahubiria wengine, lakini baada ya kuhubiria wengine anarudi chini aweke mwili wake kwa utiifu kwa njia ya Mungu, ili yeye licha kuwa amefanya hizi zote asije akakataliwa. So kama Paulo alikuwa na hofu ya kukataliwa, ambaye ameenda paradiso mbingu ya tatu, ambaye Mungu amemtumia amejenga makanisa mingi, ambao katika Biblia tunasoma sasa hivi karibu yote Ya Agano Jipya. Mungu amemtumia na ameandika waraka nyingi sana, Mungu amemtumia. Na huyu bado alikuwa na hofu ndani ya moyo. So sembuse mtu ambaye ameokoka alafu anasema hata nikiingia kwa ulevi mimi najua bado nitaingia mbinguni. Hata nikiingia kwa usherati najua bado nitaingia mbinguni. Huyu mtu ni mpumbavu kiasi gani? So Mungu anataka tuangalie hiyo hofu. Unaweza kusoma hapo mahali anakataliwa kwanza, ama kama mahali umefika unaweza kusoma tu ile umefika.
Wa pili 1.
Wakorintho wa pili 1, unaweza soma mpaka 4.
Barua hii ni kutoka kwangu mimi Paulo, mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, pamoja na watakatifu wote walioko Akaya yote. Neema na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo iwe nanyi. Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja yote. Yeye hutufariji katika taabu zetu, ili tuweze kuwafariji walio katika taabu yoyote.
Wasoma wa kwanza ama wa pili? Wakorintho 12. Ya.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa pili, wasoma wa kwanza wewe. Wakorintho wa pili 1:1 mpaka 4.
2:1.
Wakorintho wa pili ni mahali huyu Paulo alienda mbingu ya tatu, alienda paradiso Paulo. Paulo ameandika vitabu vingi sana kwa Agano Jipya. Wa pili, yes.
Ile tusome hiyo
Tuangalia Wakorintho wa pili 12.
12.
Ya, mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili 12 mstari wa kwanza. Tunaangalia nini? Tunaangalia Paulo alienda paradiso. Sawa? Tunaangalia mtu ambaye alienda paradiso tafadhali. Mtu ambaye ameandika Biblia, Agano Jipya ameandika kama yote Agano Jipya. Tunaangalia mtu ambaye yuko paradiso, alienda paradiso akiwa duniani. Ameandika vitabu vingi, alitumika kutengeza makanisa mingi, alitokewa na Yesu Kristo, akaona ufunuo wa Yesu Kristo, maisha yake akabadilika. Tunaongea kuhusu mtu ambaye yuko kiroho zaidi ya mtu yote duniani. Huyo ndio tunamuongelea ndani ya Kristo Yesu. Haimaanishi mtu yote hawezi kuwa kiroho zaidi yake, lakini kwa sasa hatujaona mtu mwenye kiroho zaidi ya Paulo na zaidi ya venye maandiko anaeleza sahihi.
Yanipasa nijisifu, ingawa haifaidi kitu.
Yanipasa nijisifu ingawa haifaidi kitu.
Nitaenda kwenye maono
Nitaenda kwenye maono
na ufunuo kutoka kwa Bwana.
na ufunuo kutoka kwa Bwana.
Namjua mtu mmoja
Anajieleza yeye mwenyewe, anasema namjua mtu mmoja katika Kristo
katika Kristo ambaye miaka 14 iliyopita
ambaye miaka 14 iliyopita
alichukuliwa juu hadi mbingu ya tatu.
alichukuliwa juu hadi mbingu ya tatu, kama ni katika mwili ama nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Kama ni katika mwili au nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Nami najua ya kwamba mtu huyu, kwamba ni katika mwili au nje ya mwili, mimi sijui, lakini Mungu ajua.
Nami najua kwamba mtu huyu ni katika mwili au nje ya mwili, mimi sijui, lakini Mungu ajua.
Alinyakuliwa hadi paradiso,
Alinyakuliwa hadi paradiso,
huko akisikia mambo yasiyoelezeka, mambo ambayo binadamu hana ruhusa ya kuyasimulia.
huko akisikia mambo yasiyoelezeka, mambo ambayo binadamu hana ruhusa ya kuyasimulia. Alikuwa anajieleza yeye mwenyewe, hakutaka kujisifu kusema mimi Paulo. Alikuwa anaeleza namjua mtu, lakini akitoa mfano wa mtu alikuwa anatoa mfano wake. Ndio maana yeye akaikuwa mwiba. Baada ya huu ufunuo ukaendelea kusoma utaona anajiongelea yeye mwenyewe, lakini hakutaka kujipiga kifua aseme ni mimi Paulo. Ndio maana akaikuwa mwiba. So uweza ona Paulo alienda paradiso. Paulo amejenga makanisa. Hiyo barua kwa uwezo wa Kristo ni yeye anaiandika kwa mkono wake. So uweza muona mtu ameenda paradiso, ameandika vitabu vingi kwa Biblia, lakini kuna kitu aliongelea. Petro aliposema mwenye haki kuokoka ni ngumu, Paulo anakubaliana na Petro kweli na anakubaliana na maandiko kweli, wengi wameitwa, anaweza fanya hayo yote na siingie. Angalia Wakorintho wa kwanza, hofu yake ilikuwa gani? Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 27. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 27.
La, bali nautesa mwili wangu
La, anasema na utesa. Na utesa ni kujikana, na utesa mwili wangu
na kuutumikisha, ili nikiisha kuwahubiria wengine,
na kuutumikisha, ili Paulo akishahubiria wengine,
mimi nisiwe mtu wa kukataliwa.
Yeye asiwe mtu wa kukataliwa. Huyu ni Paulo, ni mwenye haki tayari. Atakataliwa vipi na ameokoka? Petro anatuambia 4, waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa 18, mwenye haki kuokoka ni vigumu. So Paulo anajua licha ya kuwa amefanya makubwa kabisa, lakini anajua nahubiria hawa, lakini huu mwili wangu nautesa, nisitembee katika tamaa za mwili, lakini nitembee katika kuongozwa na Roho. Maana watoto wa Mungu ndio wale wanaongozwa na Roho. So anasema nautesa mwili wangu wa kupendeza, kutembeza katika Roho, kutembeza ili asije akakataliwa. Unaona venye watu kuna kiburi, nimeokoka na niko kwa dhambi nyingi sana, na naamini naenda paradiso, mimi naenda mbinguni kabisa, na naamini niko na mambo fulani hapa. Paulo hakuwa nayo mambo na alifanya makubwa zaidi yetu kwa sasa, na tuombe Mungu atufanyie zaidi zaidi ya hayo, lakini alikuwa na hofu. Sawa sawa, tunaweza angalia pia Yohana. Natumai bado vitabu viwili, naona ni vitatu, alafu tutatamatisha. Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 9. Waona venye njia ni nyembamba. Njia ni nyembamba mpaka Paulo anaogopa. Yeah.
Mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo
Mtu yote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo bali akayaacha.
bali akayaacha,
Nimeanza na Injili, nimeanza alafu nikayaacha. Mtu kama huyo Mungu anasema
yeye hana Mungu.
yeye hana Mungu.
Yeyote anayedumu katika mafundisho
Yule ambaye anakaa anasikia mafundisho, anapata toba, wokovu, utakatifu, anakaa na anadumu, anadumu, anadumu katika wokovu.
ana Baba
Huyo anaambiwa na Baba Mungu na ana mwana ambaye ni Kristo.
na Mwana pia.
So yule ambaye ataingia paradiso si yule ambaye alisikia mafundisho akaokoka siku moja alafu akaachana nayo. Ni yule amesikia kwa uwezo wa Mungu, kwa neema bure, kwa imani, akampa huzuni ya kiungu toba na akaokolewa na akakaa na akadumu katika mafundisho ya Kristo. Huyo ndo atakayeokolewa. Hivyo ndo Mungu anasema. Rejelea tena tafadhali.
Mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo
Mtu yoyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo bali akayaacha, yeye, neno linasema, si mimi, si mtu mwingine.
bali akayaacha, yeye hana Mungu.
Neno linasema huyo ambaye amewacha, neno linasema we hauna Mungu.
Yeyote anayedumu katika mafundisho
Yule ambaye ana Mungu ni yule sasa ambaye ataingia paradiso, yule anasikia mafundisho, anadumu katika mafundisho.
ana Baba na Mwana pia.
Huyo ana Baba na huyo ana Mwana pia. Yule anayedumu katika mafundisho, huyo ndo ako na Mungu. Yule ambaye ana roho wa Kristo, huyo ndo wa Kristo. Yule ambaye anaongozwa na roho wa Mungu ndio mtoto wa Mungu. So sikusema hapa nimeokoka. Waongozwa na roho wa Mungu, wadumu na dumu katika mafundisho mimi ama wewe ya Yesu Kristo. Hiyo ndio njia ya kuingia paradiso. Ndio maana alikuwa anasema ni ngumu sana kwa mwenye haki aliyeokoka tayari kuokoka. Paulo akawa anauoga sana, akihubiri, akihubiri, anatesa mwili wake, anakaa katika mafundisho ya Kristo, anabeba msalaba wake, anajikana kila siku ili akubaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 10 mstari wa 22 na Petro, acha Petro afungue Mathayo 10 mstari wa 22 ili tuende haraka kidogo. Anu aweza fungua Wathesalonike, bado kitabu kimoja baada ya hizi. Anu anaweza fungua Wathesalonike 3 mstari wa 13. Petro utasoma Mathayo 10 mstari wa 22. Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 16. Petro anasoma Mathayo 10:22. Anu utasoma Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 13. Umeiona?
Watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu, lakini yule atakayevumilia hadi mwisho,
Watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu. Yesu anasema yule atakayevumilia paka mwisho, yule atakayeweka mafundisho ya Yesu Kristo paka mwisho. Tumeangalia kwa waraka wa Pili wa Yohana 1:9, yule atakayeweka mafundisho ya Kristo mpaka mwisho. Yesu anasema kwa Mathayo, anarejelea vile vile, anasema yule atakayevumilia mpaka mwisho. Kwa nini anatumia jina mwisho?
Ataokolewa.
Huyo ndio Yesu anasema ataokolewa. Unaweza soma Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 13. So Mungu anasema mpaka mwisho.
16.
Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza 3.
Tunamuomba Mungu aimarishe mioyo yetu
Tunamuomba Mungu aimarishe mioyo yetu
ili msiwe na lawama
ili msiwe na lawama, tusiwe na lawama katika utakatifu mbele za Mungu wetu aliye Baba yetu
katika utakatifu mbele za Mungu wetu aliye Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana Yesu pamoja na watakatifu wote.
wakati wa kuja kwake Bwana Yesu pamoja na watakatifu wote. Tunaambiwa hii ni Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 13, tukae kwa utakatifu bila lawama yoyote mpaka atakapokuja Yesu Kristo. Tukae kwa utakatifu bila lawama yoyote mpaka atakapokuja Yesu Kristo. So ni utakatifu mpaka mwisho. Utakatifu mpaka mwisho. Tukae kwa utakatifu bila lawama yoyote mpaka ile siku Bwana wetu Yesu Kristo atakuja. Hivyo ndio mitume walihubiri Injili.
Amen.
Lakini kuna injili ya kizungu hapa iliingililia kati, injili za kutoka sehemu. Watu wanapenda dhambi kweli, na ni shetani pia ana twist. Nasema ukishaokoka leo haijalishi penye utaishi, lakini Yesu mitume wanasema ukishaokolewa unapaswa ukae katika huo utakatifu mpaka atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo, na huo ndio wokovu. Tukimalizia na Ufunuo, haya ni makanisa matakatifu Yesu alikuwa anayaonya akiwa mbinguni, akiandikia ya tubu, maanake Yesu alikuwa karibu kuja na yuko karibu kuja. Maanake siku moja kwa Mungu ni elfu, ni miaka elfu. So bado hatujamaliza, tuko miaka 1000, miaka 1000 ya pili, tuko siku mbili mbele za Mungu. So ni kama ni siku mbili mbele za Mungu, machoni pa Mungu tuko siku mbili. So Yesu akasema naja haraka, naja haraka, naja upesi. Yesu akatuma malaika wakaandika hii barua. Ujumbe ulikuwa toba. Paka mbinguni, toba. Yesu akiwa mbinguni anasema haya makanisa ya tubu. So paka mbinguni Yesu anatambua. Anatambua toba. Injili ya toba inatambulika. Yesu akiwa amekaa mkono wa kuume wa Mungu, anajua lile kanisa lisipotubu litaingia jehanamu. So ndio maana Yesu akawa anaandika hii barua. Yohana akipata hizi Ufunuo, Ufunuo 2:25 na 26. Ufunuo 2, Ufunuo 2:25 na
Lakini shikeni sana mlicho nacho
lakini shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja.
mpaka nitakapokuja. Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu, na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho,
mpaka mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
nitampa mamlaka juu ya mataifa. Yesu anasema atakayefanya mapenzi yangu. Biblia ya Kizungu inasema
Except to hold on to what you have until I come.
until I come. Yeah. Biblia zingine inasema works. Nasema atakayeshika kazi zangu. Biblia ya Kizungu zingine King James inasema works. Atakayeshika kazi za Kristo mpaka mwisho. Azishike mpaka mwisho. Yeye ndio atakayeokoka. Yeye ndio atakayepewa urithi ambao Yesu Kristo anasema. So kwa hayo Mungu anataka tuzidi kujitafuta. Acha tuamini tuombe. Na kushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Umesema wengi wameitwa lakini ni wachache wanaochaguliwa Bwana. Mungu, acha kupitia mafundisho yako haya, wacha wale wengi ambao wanasikia Bwana, kapatikane wachache katika wengi Bwana, ukapate kuwaokoa Bwana. Mungu, zidi kuongea na mioyo yetu tena na tena Bwana, zidi kuondoa kila sanamu ndani ya mioyo yetu Bwana, ili neno lako Bwana lipate nafasi ndani ya mioyo yetu Bwana. Atakapoachana Bwana, acha tuachane kwa mwili, lakini neno lako Bwana lipate kutuunganisha zaidi na zaidi. Na waliosikia Bwana wapatie toba, huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu Bwana. Waongoze katika njia ya utakatifu, na hiyo njia tu ndio watu wanayemuona Bwana.
Na hiyo njia ni Yesu Kristo, hakuna njia nyingine kabisa. Bwana Mungu, rehemu Afrika, rehemu viongozi wa Afrika, rehemu ulimwengu mzima Bwana, na ujalie toba. Yala tujaomba, tunaye mwombezi wetu Kristo apate kutuombea, na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us and forever. Amen. Sema Baba yetu, our Father which in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.